Katikati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mgogoro umekuwa ukiendelea. Vita ambavyo vimesababisha maelfu ya watu kukimbia makwao na kutikisa taifa nzima. Lakini ili kuelewa kikamilifu waasi wa M23, lazima turudi pale mambo yalipoanza. Kundi hili liliibukaje? Ni nini kilichochea uasi wao? Na hii inamaanisha nini kwa mustakabali wa Kongo? Leo nakuletea simulizi la chimbuko la M23, tukichambua matukio, sababu na nguvu zilizo nyuma ya mzozo huu. Twende pamoja katika safari hii ya kuelewa moja ya uasi mkubwa wa kihistoria.
Amani ndio kitu cha kwanza. Hata mtupe chakula, hata muwape chakula, kama hakuna amani, ni kusema hakuna kitu chochote.
Pichani juu ni viongozi wakuu wa kundi hatari la waasi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Movement March 23 maarufu kama M23. Aliyevaa tai nyekundu ndiyo kiongozi mkuu wa kundi hilo, Jenerali Bertrand Bisimwa, na mwenye kombati na kapero ni kamanda mkuu wa kijeshi wa kundi hilo, Jenerali Sultani Makenga. Kundi hilo lilitokana na mkataba wa Machi 23 mwaka 2009 ambapo chama cha ulinzi wa watu wa kabila la Watusi mashariki mwa Kongo maarufu kama National Congress for the Defense of People CNDP kiliingia makubaliano na serikali baada ya serikali kumkamata kiongozi wao mkuu Jenerali Laurent Nkunda. Makubaliano hayo yalieleza serikali iwaachie huru viongozi hao wa kundi hilo na kulisajili kama chama cha siasa, ila serikali ikakiuka makubaliano hayo. Hatimaye mwaka 2012 ndipo Askofu Jean Marie Runiga Lugerero alitangaza kuanzisha kundi hilo rasmi kama kundi la waasi na kulibatiza jina M23 Movement March 23 akiwa kama kiongozi mkuu. Baadaye waligombana wenyewe na kuibuka uongozi mpya huku msaidizi wake Jenerali Sultani Makenga akisalia. Kundi hilo la wapiganaji wa kabila la Watutsi mwaka 2012 ndio lilianza operesheni zake rasmi kama M23, ambapo baadaye Umoja wa Mataifa na jumuiya za kimataifa zilikuja kubaini linaungwa mkono na Rwanda. Kundi hilo hatari kabisa mashariki ya Kongo linataka kutawala maeneo yote ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwemo Kivu Kaskazini, na wametajwa kuteka jiji kubwa zaidi ya eneo hilo ambapo pia ni mpakani na Rwanda, jiji la Goma. Hawa jamaa ni hatari, umesababisha maafa makubwa huku maelfu ya raia wasio na hatia wakiwa wakimbizi katika nchi yao iliyojaa rasilimali tele. Tayari serikali ya Kinshasa imetangaza kufunga shughuli zote za kidiplomasia za Rwanda ndani ya nchi hiyo, huku vyombo vya habari vya kimataifa ikiwemo shirika la habari la Reuters likiripoti uwepo wa wanajeshi wa Rwanda jijini Goma sambamba na wapiganaji hao wa M23. Kuna kila dalili Rwanda inataka kutanua mipaka yake kupitia kundi hilo, kama wachambuzi wengi wa siasa za Afrika wanavyohisi. M23 wamezidi nguvu vikosi vyote vya mataifa, walinda amani, jeshi la nchi la Kongo na kikosi cha wazalendo. Wanamgambo hao wana silaha na zana za kimkakati. Kiufupi ni kundi ambalo limeonyesha dhahiri lina mkono mrefu nyuma yake, na kulizuia kwa nguvu za majeshi ya Afrika ni ngumu mno, labda waje wababe wa hizi kazi kama Marekani, NATO na kadhalika.
Shampuzy Media imefuatilia kwa kina sana mgogoro huu unaoendelea mashariki mwa Kongo. Masikitiko ya wengi makubwa ni kwamba jumuiya za kimkakati za Afrika Mashariki, Kati na Kusini zimekosa kabisa mbinu za kuliangamiza kundi hili na kuleta amani ya kudumu mashariki mwa Kongo. Wananchi wanaoteseka mno ni wanawake na watoto, wanakimbia kila kukicha kuokoa maisha yao. Kundi hili likitajwa kufanya mauaji ya kutisha ya raia kwenye miji wanayovamia. Mwaka jana raia mashariki wa Kongo waliandamana kupinga uwepo wa vikosi vya Umoja wa Mataifa maarufu kama MONUSCO kwa kuishia kusimama na silaha bila kuchukua hatua kuwakabili waasi hao na kuwalinda raia. Maandamano hayo pia yalisababisha vifo vingi. Mwanamke mmoja wakati wa maandamano hayo akihojiwa na vyombo vya habari vya kimataifa alisema, raia wa Kongo tunachohitaji ni amani tu, tumechoka vita, tumechoka kukimbia na watoto mgongoni, kila siku tumechoka kuuawa, tunahitaji kukaa na amani. Aidha, ukurasa huu unalaani vikali ukiukaji wa haki za binadamu unaofanywa na waasi wa M23 katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msimulizi wako ni Shaban Francis.